Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka.
Hey, cheka tu. Ungejua moshi ulivyokuwa unanipa jasho huko ndani.
Lakini umepika kitamu.
Hivi sukari imetosha kweli?
Si unajua mimi sipendi sukari nyingi.
Maana sio kwa moshi huo ulivyokuwa unanisumbua huko jikoni.
Ndio maana nilikimbia. Uvivu tu.
Yaani kesho siamki saa 12 kupika na kuachia upike mwenyewe.
Nafagia tu uwanja na naenda nakaa.
Baba, karibu tunakula.
Baba, mbona uko hivyo?
Au wamekuvuruga huko?
Mashimba yuko wapi?
Mashimba toka alivyoondoka muda ule asubuhi hajarudi hadi sasa hivi.
Kuna tatizo?
Baba, mbona usemi chochote? Yaani katika mtu nimemzoea, hata nitishi na mataizi yake ni huyu mzee. Kila panapokucha anakuja na jipya. Haya, hii mikwala anatufanyia hapa ni nini?
Inakubidi tu umzoee, maana huyo ndo baba yetu. Tutafanyaje? Hatuna baba mwingine ujue.
Na ni kweli nimemzoea, yaani sitishiki naye kabisa. Haya, niambie, mtu unakuja umefula hivyo, unamuuliza baba shida ni nini? Hajibu. Haya, sisi tutamsaidiaje? Kama kakimbizwa huko alikotoka, jicho limemtoka. He, yaani mimi nimemzoea huyu mzee jamani, hata nisumbui
Wewe jiongeleshe, pengine ukute yuko hapo nyuma ya nyumba. Akitokea hapa utabanana.
wala hata sibanani mwenzangu. Huyu mzee nimemzoea, kashanichosha. Eh? Haya, huyu na Mashimba ni kitu hiki. Mashimba naye jana kanikuta kule, nimesimama ile jioni na Jeremia. Kaanza mbombo zake. Anataka sasa tufanye sisi watoto wadogo. Kuna mesali pale wewe, kuna misemo kapewa. Kaondoka kanywea, eti utanikuta nyumbani. Haya, nilipofika hapa alinifanya nini?
Ndio maana. Yaani Mashimba huyu, yaani anakuwa kama mtu aliyepandwa na pepo, sijui anataka nini hasa.
Halo baba.
Mageni, habari za asubuhi mwanangu.
Nzuri, shikamoo baba.
Marahaba, huku hamjambo wote.
Hatujambo. Vipi, mmefanikiwa kumpata mlienda kumtafuta?
Nashukuru tumempata na hapa tunafanya mpango wa kurudi naye.
Kwa hiyo baba amekubali kwamba Masaru ni kaka yetu?
Ndiyo, amekubali, lakini Usimwambie dada yako wala Masaru, sawa?
Sawa baba, sitamwambia.
Sawa, kesho tunakuja huko. Nitakuwa nawasiliana na wewe ili unipe maelekezo mnapoishi.
Sawa, asante baba.
Ah, Temi.
Eh.
Ni bora nimekukuta. Nilikuwa na shida na wewe.
Unasemaje sasa?
Nilitaka nikutume kwa rafiki yako.
Amekuaje sasa?
Unamjua ni rafiki gani?
Kwani wewe hujui hapa mshinde na karafiki kamoja tu? Karafiki yangu sikachere tu hapa.
Huyo huyo Jere. Sasa sikia, sikiliza vizuri. Nenda ukamwambie Jere aachane na Zena. Akae mbali na Zena. Kama ataendelea naye Zena, atanijua ni kwa nini mimi nimekuja huku kijijini. Mfikishie hizo taarifa.
Unajua nikwambie kitu Mashimba, nilipokuona afu na kitambi eti nikajua akili unazo. Kumbe akili zote zimeshilela kwenye kitambi. Sasa abantu bijinge bitogwe balale hafu wewe watenganishe. Manake sasa wewe ndo unataka ukalale na Jereti au unataka kumuoa tena?
Temi, tuheshimiane, usinitukane. Sijaja kutukana na wewe. Please, naomba usinitukane.
Kocha nikwambie Mashimba, yani kabla hata hujakagusa kajere, mimi ndo nitaanza na wewe. Nalikuhakikisha getege ikuru kabla utinakagusa kajere, nalikuandija ne nalikugunula. Yani jere bijinge alale naye halafu wewe basambaje ubarekanye kusudi wete kinehe. Eh? Hivi keshinangu niyo wanyoli amasalo tena kwangu. Na kuizana kugunule Mashimba nalikuira. Wewe tena wabile kanyoli yangu.
Nenda huko pumbavu wewe.
Wewe usinichanganye mimi.
Dunia inahitaji watu. Na huyu kweli anahitajika kwenye hii dunia huyu. Mbwa huyu. Mbavu chizi.
Hii inawezekanaje? Mbona naona kama ndoto. Hivi dada ataishi maisha gani baada ya kujua ukweli? Mungu wangu, hebu tuepushie hili jaribu.
Mage.
Habe?
Vipi, mbona unalia?
Hapana dada.
Ha?
Hapana.
Kuna usalama?
Salama huko dada.
Mage mdogo wangu. Unaniambia kuna usalama na wakati unalia. Ni nini unalia?
Hapana. Nahisi tu kichwa kinauma.
Mbona mimi nimekuacha hapa salama tu, eh? Hebu niambie hicho kichwa kimeanza kukuuma saa ngapi?
Imenianza muda sio mrefu dada.
Ai, sawa. Uchukue hapa vidonge viwili unywe, sawa? Vitakusaidia alafu upumzike. Utakuwa sawa, sawa? Sawa Mage mdogo wangu.
Chukua unywe. Mage, chukua unywe dawa. Mage mdogo wangu, mimi najua chozi ni kiwakilishi cha maneno yaliyoko moyoni, ambapo moyo hauwezi ukaongea. Mimi naomba nikuache kidogo, ukae upumzike. Ukikaa sawa, utakuja kunieleza kinachokusibu, sawa?
Mwenyekiti, nitajitahidi kuongea na mama ang'wambie NTEMI.
Unasikia? Hakikisha huu ujumbe unamfikishia mama yako, amweleze NTEMI. Huyu maana watoto wote wa umri kama huu wako shule. Nyinyi mnamwachaje mtoto yuko hapa? Hakikisha nikirudi hapa nikakuta mtoto hajaenda shule, na wapeleka jela wote.
Yeah. Jela tena. Kana kwamba mimi, mama, NTEMI wote tunaenda jela. Sasa hizi ng'ombe ndama nani ataenda kuchunga?
Na wapeleka. Maana kama mtoto alikuwa anasoma international school, mnamwachaje nyumbani? Ndio maana anawasumbua. Nikija kufuatilia nikakuta mtoto hajaenda shule, na waweka ndani familia nzima. Mimi naondoka.
International school. Hey. Jela. Mimi NTEMI. Sasa ndama nani ataenda kuzichunga? Hii nitajitahidi niongee na mama nimwambie kabisa. Yeah. Hii.
Ehe. Kulikoni? Mbona una haha hivyo kama konda anakwenda kutafuta abiria? Maanake naona umebadilisha na nguo kabisa saa hizi.
Mama na maneno yako ya Kiswahili. Nimebadilisha gauni kwa sababu natoka. Nikirudi nitavaa hilo lolo la kushindia.
Haya, safari ya wapi?
Nenda kwa Nyanjige mara moja narudi.
Kwa hiyo Jeni, unajiona umekomaa, si ndio? Ukitaka unakwenda unakotaka, ukitaka unafanya unachotaka, eti?
Hapana mama.
Hapana nini? Unakwenda kwa mvuta bangi wako huko alafu unadanganya unakwenda kwa Nyanjige wewe.
Mama, mbona unakuwa hivyo?
Mama nini? We, nakuwa hivyo nini? Hivyo unadhani mimi nakuunga mkono kwenye ujinga wako, si ndio? Ukiniona na nyamaza basi unaona nimekukubalia. Wewe
Mama umenichoka.
nimekuchoka eti? Unataka nikuchoke, si ndio?
Sasa ni nini kila saa kunisimanga? Mvuta bangi, mvuta bangi. Kama nimempenda mwenyewe mtanipangia?
Kwa hiyo hutaki kupangiwa eti? Hutaki kupangiwa? Ndio maana ukaniletea mvuta bangi wako hapa. Eh? Wewe utaniletea na majambazi wewe? Kweli kabisa utaniletea na majambazi. Muone kiuno kilivyosimama utafikiri tandu atakwenda ugeni kwa nyigu. Wewe? Hey. Yaani wewe msichana wewe. Basi tu. Msichana ovyo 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 ovyo.
Niambie ndugu yangu, naona sasa mimi na wewe sifa sasa hivi zinatofautiana.
Kwa nini unasema hivyo Chere?
Nasema hivyo kwa sababu sasa hivi wewe ni mume wa mtu, lakini mimi sio mume wa mtu, japo hata mimi pia ni mchumba wa mtu.
Chere, wewe unaongea tu kwa sababu tote baki anisangile buchiku.
Yaliyokukuta yamekukuta yapi tena ndugu yangu?
Kama unavyojua chombo ikiwa ndani usiku, si nikaiomba kuijua. Ikaanza kubisha bisha, nikaanza kujiuliza sasa yamekuja tena yale mambo ya Vero hapa. Baadaye kaya imekubali sasa kuijua. Yaliyonikuta ndugu yangu.
Wewe mwanamke koko. Hebu amka tukinge maji, mvua imenyesha kwenye kitanda chetu.
Mvua.
Mbona umepoa sana? Umeiona mvua eti?
Mseme mume wangu.
Ngoja kwanza, hilo neno tu kwamba mume wangu, hebu liache kwanza, niite tu kwanza NTEMI eti. Lakini nacho hivi ni mvua au ni maji ya wapi? Ni nini? Unakojoa kitandani eti?
Sikukwambia kama nina shida toka zamani.
Aliyo NTEMI na manyagire leo. Yaani uli mwanike wawi hivi ni nini? Nakuna tena bashi minzi nuru mine. Yaani wewe tena wewe unaona kabisa mpaka shati kangu haka nimeza nani juzi tu alafu kameroa hivi. Ni nini sasa hii ni mkojo eti? Si ndo nakuuliza ni mkojo? Yaani Jere nikwambie, wewe omba tu mambo usimuliwe na mtu mwingine asikukute, hasa kwa mtu ambaye ameshaanza kuingia moyoni.
Najua inauma sana. Lakini unaona maana yangu ya kukwambia tusiende kutoa mahari kwanza.
Ndio maana Jere mimi nakwambia wewe una maakili na kuzidi umri wako. Alafu nakwambia wewe una maono. Una maono kabisa wewe.
NTEMI, huu sio wakati wa kuanza kusifiana. Sio wakati wa kusifiana kabisa.
Sasa wewe unaonaje saa Jere? Hakuna kanswa keko. Na wewe tena kulala kama mliato.
Haupaswi kwenda kumtimua NTEMI. Unajua lile tatizo linatibika. Unachotakiwa kufanya, hebu nenda kampeleleze ujue ni jinsi gani hilo tatizo lilianza. Afu akisha kwambia wewe njoo niambie mimi ili tumtafutie dawa. Mimi najua atakuwa sawa tu NTEMI.
Sasa mimi Jere nikalale naye leo, mimi siendi kulala naye. Yaani unalala kitiwa lalaka mliato.
NTEMI, hebu acha kumnyanyapaa. Unachotakiwa kufanya sasa hivi, unajua kuna mbinu nyingi. Unaona wale wamama ambao wanakuwa na watoto vikojozi, huwa wanakuwa na zile nailoni zile, anaitandika alafu juu anaweka labda kama ni nguo. Kwa hiyo mtumie hiyo mbinu kuliko kuanika kila siku magodoro. Ni bora awe anafua tu hizo nguo kipindi sisi tunaendelea kutafuta ufumbuzi wa hili tatizo lake.
Hivi Jere kweli yani na yule ala mchaka nene.
Ndugu yangu, hebu jitahidi kwenye hili. Maana mimi najua unaweza ukafanya. Tujaribu kutumia hekima na busara kwa sababu yule tayari ni mkeo, yupo ndani. Umeona? Kwa hiyo dosari ndogo tu isitufanye tu basi mioyo yetu imkatie tamaa.
Narubukije nkoi. Kuyobuko nunkire mine gitena byalire.
Hebu achana na hiyo. Mimi nadhani litaisha NTEMI, hatujawahi kufeli. Hilo litaisha.
Ndio wanasemaga kule eti ni kuogelea eti ni ndio kuogelea. Si ndio eti?
Leo shoga yetu naona una jambo, maana sio kwa kukurupuana huko mpese mpese. Haya, naomba tuambie.
Kumbe na umemuona. Haya mama yake Teddy. Hebu na sisi tupe hicho macho na sisi tutabasamu.
Yaani jamani, leo nimekutana na NTEMI uso kwa uso, live bila chenga. Nani anaweza kuamini?
We, ikawaje na ilikuwaje? Hebu naomba uniambie mwenzako.
Basi nilikuwa natokea kule kudai madeni yangu kwa mama Nsekelwa.
Ehe.
Hapa na hapa nikawaza nipitie barabara, nikateremshia huku shambani kwenye kile kinjia cha karibu na nyumbani.
Ehe.
Si NTEMI huyu hapa.
Yaani hapo shoga yangu hapo hapo tu ulipofikia. Nina 100% na zote nakupa. Mama chukua. Katika hilo hujatuangusha.
Nitaanzaje kuangusha mama zangu? Nilipofika hapo, NTEMI bwana, usinifikirie vibaya bwana, mwenzako nakupenda.
Yaani leo mbona mwanzoni ulikuwaga usemaki hivyo?
Kusemaje?
Kwani hapo umesema umeniambia unanifanyaje?
Nakupenda mume wangu.
Najua mimi najiuliza sana, mbona kipindi kile tunaishi pamoja wala utayomba kimi yene au umemuika?
Nimuiga nani? Kuna mwanamke mwingine anaweza kuambia maneno kama yuko nakupenda mume wangu?
Lakini kweli ulisikia nataka kuoa afu na yule mwanamke mlienda kumfanyia fujo pale wewe na katausi.
Ntemi. Yaani wewe kama kuoa wewe oa tu. Ila utambue kabisa mimi na wewe tumechanganya damu na natakiwa tuishi. Amini ile ninalokuambia.
Lakini wewe uliongea na Kajereti. Sasa si ndio usubiri sasa utaongea nako tena wewe.
Ntemi, ongea basi huku unaniangalia mume wangu.
Sasa kwani unachoongea huko mdomo kwani mpaka nakolole?
Niangalie bwana.
Inaenda sana chako mimi mbona inaenda kwenye mbaga.
Sasa unaenda wapi? Ntemi. Sijui lini Mungu wangu huyu mwanaume ataelimika. Lakini kwa hatua hii hapa mambo safi.
Sasa hapo naona Ntemi yuko kwenye himaya yetu. Ameshafika mlangoni, kaka shaukanyaga mwenzetu. Lazima tumuonyeshe watoto wa kijiji hiki.
Yaani naambieni, ningejua kama kila mwanaume anapenda kubebishwa kiasi hicho, hata tusingekuwa na harakati za ugomvi ugomvi.
Sikizeni niwaambie shoga zangu. Hakuna mwanaume asiyependa kubebishwa. Kila mwanaume anapenda adekezwe, abebishwe, yani kama mtoto.
Hapo sikupingi shoga yangu. Maana hata hiyo harakati zote nimeziona kwa Ntemi. Nilivyokuwa nikimuita sijui nini nakupenda, sijui baby, anacheka cheka tu.
Kama namuona vile.
Hey. Sasa nakupa angalizo mwenzangu. Sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uende ukaishi na Ntemi pamoja, mlee mtoto wenu huyo Tedi. Hayo mambo ya ugumegume tuachie sisi wakina Miza na Isabela.
Mama, kama huo ugume ugume ni wa kwako. Sikiliza nikwambie Veronica, sisi ndio makungu wako. Nadhani maisha kukaa bila mume umejionea mama.
Kweli.
Utakaporudi kule kwa Ntemi wako, katulie.
Tuliza, tuliza mama.
Yaani katulie kama maji mtungini.
Sisi
Shoga zangu, leo umenikosha sana mama zangu. Nyie ndo makungwi, mimi sina cha kuongea zaidi yenu. Sina mwingine. Twende.
shauri yako.
Ito lyakocha litigwaga wogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule,